MCL oye! TANESCO oye! REA oye! Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wetu wa wilaya ya Temeke, mkurugenzi na mtendaji mkuu wa MCL Tanzania, pamoja na wafanyakazi waandamizi wa shirika la MCL, mkurugenzi mkuu wa TANESCO, kaimu mkurugenzi mkuu wa EWURA, mkurugenzi mkuu wa REA na wataalamu mbalimbali tuliofuatana nanyi, pamoja na wafanyakazi wote wa kampuni ya MCL. Mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kwa jambo dogo sana. Nimeomba niseme machache kufuatia ufunguzi au uzinduzi wa kiwanda hiki cha kutengeneza mita za luku za umeme. Kwanza nataka nishukuru serikali yetu kupitia kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa miaka mitano iliyopita haitasahaulika, na hasa kwa Watanzania wajasiriamali. Naomba tumpigie makofi. Magufuli oye! Sote ni mashahidi. Kabla ya mwaka 2015 tulikuwa na viwanda vichache sana, hasa za masuala ya nishati. Na kwa upande wa viwanda vya mita za luku hatukuwa na kiwanda hata kimoja cha Watanzania au cha hapa nchini kilichokuwa kikizalisha mita za luku. Leo tunafurahi kufungua na kuzindua kiwanda kingine cha kutengeneza mita za luku hapa nchini. Hongereni sana MCL. Lakini nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wenye viwanda wengine wanaotengeneza na kuzalisha mita za luku hapa nchini. Ni kweli tumekuwa na changamoto nyingi za vitendea kazi za kusambaza umeme kwa wananchi wetu. Mwaka 2017 tukaanza rasmi kwa nia ya serikali ya kutekeleza kujenga uchumi wa viwanda kwa kuanzisha viwanda hapa nchini. Ni jambo ambalo limetusaidia sana kama serikali, lakini limewasaidia sana wananchi waliokuwa wanapata shida ya kupata huduma za umeme kutokana na vifaa vingi kutoka nje ya nchi. Kwa hatua hii tunawashukuru wote wanaozalisha viwanda hivi kwa ajili ya Watanzania. Tuwapigie makofi kwa pamoja. Sasa leo niko hapa kwa niaba ya serikali kushuhudia tukio lingine muhimu la wenzetu MCL. Kama nilivyosikia vizuri kwenye risala yenu, mmekuwa hapa nchini takriban ya miaka 40, lakini hamkuwahi kuanza kuzalisha vifaa vya aina hii ya mita za luku. Mlikuwa mnazalisha masufuria, mabomba na vifaa vingine. Lakini baada ya tangazo la serikali tulilolitoa mwaka 2017 na zuio la kuingiza vifaa vya kusambazia na kuunganishia umeme wananchi, kwamba tumezuia na vianze kutoka ndani ya nchi badala ya kutoka nje ya nchi, tunawashukuru umeitikia wito huo na asanteni sana. Kwa hiyo pamoja na kutengeneza vyombo vingine, tumefarijika kuona mnaanza kuzalisha mita za luku. Lakini pia nimekagua, nimeona kazi zenu, nimeona mita za luku mnazozalisha, na kwa kuanzia mmeanza na single phase, lakini mnasema mnakwenda kwenye three phase ambazo nazo bado ni changamoto katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo niwaombe, kabla sijajibu hoja zenu nne, mwanze na zenyewe kuzalisha hizo mita za three phase ili wenye viwanda vidogo vidogo Nao waanze kupata mita za 3 phase za kutosha hapa nchini. Magufuli oye! Sasa kwa nini tumekuja kwa wingi wetu leo? Labda niseme tu kifupi sana. Toka mwaka 2017, kama nilivyosema, 2017 hatukuwa na kiwanda hata kimoja cha mita za luku. Tulianza mwaka 2017 tukapata viwanda viwili. Lakini leo nazindua mradi huu au uzalishaji wa kampuni hii na kuifanya Tanzania kuwa na jumla ya viwanda vya kuzalisha mita za luku 10 ndani ya miaka mitatu iliyopita. Tunawapongeza sana. Hatukuwa na kiwanda hata kimoja mwaka 2015. Leo ndani ya miaka mitano tumepata viwanda vyote vipya 10 vya kuzalisha mita za luku. Ni jambo la kujipongeza sana kwa Watanzania. Na kwa sababu hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli aliyetupatia maelekezo ya kusimamia kwa dhati na kwa vitendo kuhakikisha kwamba viwanda vya kuzalisha vifaa na kuajiri Watanzania vinaanzishwa hapa nchini. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Magufuli oye! Nataka niwahakikishie wazalishaji wa viwanda hivi kwa niaba ya serikali, sisi tuko bega kwa bega kuhakikisha wazalishaji wote wanawezeshwa kimazingira, kisheria na kitaratibu ili muweze kuanzisha viwanda vingi zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Serikali imejipanga kuhakikisha viwanda vyote vinavyozalishwa hapa nchini vinalindwa. Na njia pekee ya kuvilinda viwanda hivi kwanza ni kuhakikishia masoko ya kutosha. Na ili muwe na soko la kutosha ni kuzuia vifaa vingine vya namna hii visiingie hapa nchini ili kulinda soko lenu. Ili mradi mnajitosheleza, ili mradi vinapatikana kwa wakati, na ili mradi vina ubora na gharama nafuu. Mbona hapa mpigi makofi? Viwe na ubora, vijitosheleze na viwe na gharama nafuu kuliko ilivyokuwa nyuma. Nimefurahi na taarifa niliyoipata hapa kwamba mita ya luku ya phase moja, yani single phase, kwa hapa ninyi mtauza kwa takriban ya shilingi 130,000 hadi 150,000 au 150,000. Jambo ambalo ningewaomba na wazalishaji wengine bei zao zishuke, zishuke ili serikali na wakandarasi wa serikali waweze kuzinunua kwa manufaa ya Watanzania. Nafahamu bei ya mita za luku miaka miwili iliyopita ilikuwa shilingi 350,000, zikashuka mpaka 250,000. Sasa kwa uzalishaji huu unaoongezeka kila siku na kufikisha viwanda 10, na sasa tunafikisha takriban mita za luku kwa mwaka milioni 6, wakati mahitaji yetu ya ndani ni milioni 1. Ni matumaini yangu bei itaendelea kushuka zaidi. Tanzania oye! Magufuli oye! Lakini vile vile niwaombe wazalishaji, pamoja na kushusha bei, lakini tunavyovitaka vifaa hivi viwe na ubora. Sio baada ya mwezi kinagoma, kinaunguza waya au chenyewe kinaungua na kinamfanya mteja aanze kuhangaika. Hatutalivumilia jambo kama hilo. Tuwaombe viwanda vyenu vizalishe vifaa vyenye ubora na viwango. Lakini niondolee mashaka wa Tanzania, kilichokuwa kinachelewesha usambazaji wa umeme kwa wateja wetu, mteja analipia umeme leo, anaunganishiwa umeme baada ya miezi 5 au 6. Sababu kubwa pamoja na mambo mengine ilikuwa ni upungufu wa mita ama ukosekanaji wa mita. Leo hii tunaongea mita ziko takriban milioni 6 kwa mwaka. Mahitaji yetu ya TANESCO na REA na wakandarasi wote hapa nchini ni mita milioni 1. Kwa hiyo hakuna kisingizio cha TANESCO na REA na wakandarasi Kuwacheleweshea umeme wa Tanzania kwa sababu eti mita za luku hazitoshi. La hasha, mita ni nyingi kuliko mahitaji yetu.